Kambi, umekuja kwa kambi na watoto wako. Nataka watoto wangu waishi, nataka Jose aishi, nataka Amos aishi, nataka John aishi. Oh, haleluya! Nataka Esther aishi. Hawa sio wa fridge. Nitatetea familia yangu, nitatetea jamii yangu, nitakutetea wewe, nitakutetea wewe. Wewe sio wa fridge, wa fridge wako, lakini sio wewe. Wako kwa kambi, kambi ya Israeli, kambi ya Israeli yenye ufalme hawezi fikia. Wafalme hawezi fika kwa hiyo kambi na majeshi yao hawezi fika kwa hiyo kambi. Sikia, kambi ya Israeli kama tunamaliza. Iraq ama Iran walitupa, kuna makombora walitupa Israeli juzi. Kuna kambi fulani walituma makombora sijui more than 300 shu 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 maroket hizo ati zilipue Israeli kama wanalala. Last walifanya hivyo wengine hii Palestine. Tena juzi kuna country kingine hapo tena kametuma na wakapata Israel kuna kitu kinaitwa the Iron Dome. Kuna the Iron Dome kwa city hiyo ya Jerusalem. Iron Dome ukiangalia hauwezi iona, lakini kwa akili zao wametengeneza tu kitu chenye sijui ni mamitambo tu hii ina sielewi, lakini najua inaitwa the Iron Dome. Sasa ukituma huko bomb kombora inakuwa by sector au by nini, kwamba intercepted, inapinduliwa tu, inaenda inaanguka huko. Yaani nyinyi mko hapo mnalala, lakini anga iko sawa. Hata wakituma makombora itaenda inarudishwa kule, lakini nyinyi mnang'orota. Mtaambiwa tu asubuhi kuna makombora yalirudishwa, lakini mnashangaa kwani ilirudishwa na tujasikia kuna Iron Dome. Ukiletwa kwa kambi ya Mungu kuna Iron Dome. Hata mapepo akitafuta unakuona tu Mungu aliyarudisha. Unasikia kule wanalia, lakini kwako umeamuka. Kuna Iron Dome. Nasema uko na Iron Dome. Unasafiri, unaenda, unarudi, unasikia mwingine amesafiri amebaki huko, uko na Iron Dome. Kuna kitu Mungu amekulinda nacho, kuna ulinzi Mungu amekupatia. Watu wataletwa kwa kambi. Welcome to the camp of life. This is a camp of life. Hii ni kambi ya uzima. Ukikanyaga kwa kambi ya uzima, uende na ulinzi wa Mungu. Familia yako ilindwe, watoto wako walindwe, kazi yako ilindwe, maisha yako yalindwe, sio ya kuacha kwa barabara. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na unabaki kwa barabara. Aliokoa nini? Aliokoa nini? Aliokoa ubaki kwa barabara, trailer imekupitia kama chapati. Yesu akikuokoa, anakuokoa hata kwa trailer. Asimuke mzima. Akikuokoa anakuokoa hata na fridge. Okoa kwa hiyo fridge. Watu wako haraka kutafuta mambo na mafridge. Anakuokoa hata kwa hiyo fridge. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa madaktari wako mbioni wanatafuta vile wanaweza tengeneza madawa ya kukulinda ili usikufe, kuna wengine nao wametengeneza madawa at death is optional, unaweza taka kukufa alafu udungwe kukufa. Sisi tunataka haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kijana hapa, huyu kijana wangu ile first born alinipigia story tunapomalizia. Uokolewe. Yaani chenye tunataka tuone ukiishi, tukiona ukiishi ni furaha yetu, maana wakipata dawa ni furaha yao, na wakiokoa mtu ni furaha yao. Hey, haleluya. Ni raha yangu kuona ukiishi, ni raha yangu kuona ukiendelea, ni raha yangu kuona ukijenga, ni raha yangu kuona ukisoma, ni raha yangu kuona ukifaulu, ni raha yangu kuona ukifanyia serikali kazi, ni raha yangu kusikia mshahara umeongezeka, ni raha yangu kuona kondoo inakuja hapa ya kwamba Mungu ananitendea. Ni raha yangu, ni raha yangu. Haleluya, haleluya. Ni raha yangu kusikia kwamba mume wangu mahali yuko yuko salama, watoto wangu wako safe. Nataka huyo akuwe wazimu. Shetani amegusa yeye. Toa mikono. Ndio hiyo, haleluya. Toa hiyo mikono. Kama ni nani huyo? Hapa kuna ugentleman. Mwenye anataka kuangamiza Eunice, hakuna ugentleman hapo. Wewe hunielewi. Hakuna ugentleman hapo. Hata Kama kuna sheria, huyu ndiye askari. Eh? Anataka kuwa askari. Hata kama uko na kakitu na umesikia kuna mtu amekuja ameswaga baba, ameswaga mama, ameswaga wale, wewe utatamani haka kitu hata ukuja nako. Useme nani huyo amesumbua boma letu, atajua leo mimi niko. Maana huwezi leta ujinga kwa familia yetu. Kuna watu mapepo yameleta ujinga kwa watoto wao na familia zao na wamenyamaza. Nakwambia hatutanyamaza. Hatutanyamaza mapepo yakifanya ujinga kwa familia zetu. Lazima tutatoa mikono tuseme ni nani huyo. Haleluya. Hata kama ni ile yenye umejifundisha kidogo, hiyo uta apply. Nilikuwa naambia hawa, hata ukiona huyo amekushika. Chukua, tuta apply teknolojia ama technique. Kuna technique tuta apply ya kiroho. Tunaambia huyo mchawi, huyu mtoto anacheza na yeye, huyo mtoto ni damu yangu, huyo mtoto ni damu yangu, huyo mtoto ni familia yangu, huyo mama ni wangu, huyo binti ni wangu, huyo kijana ni wangu. Wewe kaa kando. Haleluya.